God spoke to me to tell you, pray for your husband. I don't know where he is. Naona kama Mungu ananiambia mume wake atakiwa mbele kwa. Eh? Yeah. Is your sister? Naona mume wake atakiwa mbele sana. Mume wake. Do you hear me? Unasikia ninachokiongea? Yeah, atakiwa mbele. Lakini something very exciting him, lakini he need deliverance. Sasa nimekuja hapa nimeona kuna hindrance iko mbele yake. Kwa if you take time kuomba kwa ajili yake, I believe God will do it. Sasa nikufikia nimeona yeye pia. Do you hear me? Unasikia? Yeah, Mungu ananiambia mwambie muombe. You are a good woman. Your sister?
Our husband is the last one we came kipindi cha mkesha ukawa unaniambia unaona mchungaji mbele yako.
Yes.
The one
Ndio mume wake. Yeah, anatakiwa aombewe zaidi. Unasikia? Yeah. Kwa sababu anatakiwa awe vile alivyo. Umeelewa? Si nikwambie?
Yeah.
Yeah, kumbe ndio mume wako yule. Yeah, anatakiwa maombi. Unaona na pia hapa. Sawa eh? Anatakiwa maombi zaidi, sawa. Yes. Nasema na kitu kikubwa naona ndani yake, lakini naona bado kuna hindrance mbele. Unaelewa eh? Yeah. Ifike hatua accept, yani aingie serious kumuomba. Kama mtu naye mwambie prophet anakuita. Sawa? Yeah. Na wewe pia unatakiwa uchukue hatua kumwombea sana. Sawa? This is what I see. In Jesus, the blood of Jesus, in Jesus' mighty name. Free! Free! You really need God, kwa sababu nakuombea naona kama I see dark. Nimeona kama kitu kidogo sana, lakini nachokiona I see yani nachipuka like inakuja very slowly slowly. Naona I see the spirit of pressure, lakini haijaanza ku manifest. Umeelewa? Utakuwa ukiwa worried, yani vikihappen vitu utakuwa unakuwa na mashaka na hofu. Umeelewa? It's just a spirit, but God must take control. Itafika tu unashinda ku avoid. Ndio ukisikia kitu, umeelewa, unashtuka na hear me. God loves you so much. Kwa karibu na Mungu sana. Kwa karibu na Mungu sana. That's why I was praying for you, kwa sababu nimekiona ndani sana. And God take control. Yeah, God loves you so much. I don't know what you're doing, lakini Mungu ananiambia kwamba kama utafanya investment, naona mtu ambaye amejiajiri mwenyewe.
She's a businesswoman.
Eh?
She's a businesswoman.
You're a businesswoman. Sasa nimefika nimeona kuna kuinuliwa, lakini nimeona unafanya kitu chako mwenyewe, yani investment yako mwenyewe, yani hujaajiriwa. Eh?
Kweli.
Mungu atakuinua sana yule. Kitakachokufanya uishi muda mrefu, you are so lovely. Umeelewa? Eh? Sijui nielezeje. Hebu summarize vizuri. Ni mtu mwenye upendo. Umeelewa? Eh?
Ndio.
Mwenye nini?
Pendo.
Mwenye upendo sana. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Dada yenu Magitia ni mtu mwenye upendo sana, yani it's not only sio tu dada yenu, ni kama rafiki kwenu. Mbona piga makofi kama ni uongo? Eh? Eh?
Ni ukweli.
Ni ukweli? Ah. Acha masia.
Serious. Me, I don't know. Hey, praise God, hallelujah. Why you stop singing? Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.